Asifiwe. Na wale ambao hawajapata neema kuwa Wakristo, maana kuwa Wakristo si bahati bali ni neema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbi yusua nahmaduhu wa nasta'inuhu alladhi man takallama sami'ta sautahu wa man sakata alimta sirrahu wa man mata fa ilayhi marji'ahu alladhi kana qabla al-makani wa huwa yakunu qabla al-makhluq alima ma kana wa alima ma sayakunu wa alima ma la yakunu law kana kaifa kana yakunu. Ashhadu anna Yesu Allah wa baulu rasulihi wa ba'd. Hiyo ni ya kanisani, si msikitini. Mwalimu, mimi swali yangu si lazima wanisomee, lakini nimesikia hapa Waislamu wanasema kwamba dini ya kweli ni Uislamu, lakini ni kwa maneno. Mimi nataka kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi itoke tu andiko moja wapi Uislamu ni dini ya kweli na uzima. Sikieni vizuri, wapi Uislamu ni dini ya kweli na uzima. Ninarudia tena, andiko tu moja katika Qur'ani, ila nichukue hadithi, wapi Uislamu ni dini ya kweli na uzima, Hata gazeti.
Hata gazeti.
Wapi Uislamu ni dini ya kweli na uzima?
Dini ya kweli na uzima.
Kweli na uzima. Alafu akikuja 3:19 tupatane.
Mwalimu, sijui ni kwa nini tena umeenda hapo. Kwa sababu hii ni swali naona tu mtu akija hapa alete mbwembwe, lakini mwenyekiti mwenza, naomba uweze kumsimamisha mwalimu kwa dakika 5 akaweza kujibu swali hilo ambalo ni swali limeenda shule, swali ambalo ni la kitaalamu. Karibu sana.
Asimamie swali.
Kwanza kabla sijamsimamisha mwalimu, ningependa kuongea jambo moja kama sekunde 3 ama 4, kwamba wasikilizaji mnasikiliza vizuri na nafikiri mnaelewa kutokana na mjadala unavyoendelea mpaka sasa hivi, na ningependa uchukue points, usiende na akili ya mtu na ushabiki wa mtu. Chukua point, ndio jambo la muhimu, kwa sababu hata siku ya Kiyama peponi hutaingia kiushabiki, utaingia na point na vile ulivyokuwa ukifata haki. Kwa hivyo mwalimu aliyekuwa hapa nafikiri mmemwelewa na amezungumza maneno ya uongo kabisa ambayo yako live, lakini sina haja ya kuingia, nitakuja baadaye kuingia. Mwalimu Isaac, ndugu ameuliza Uislamu ni dini ya kweli na uzima. Hilo ndio swali alilokuwa anauliza yeye. Uislamu ni dini ya kweli na uzima. Nafikiri Kiswahili ndio kinawapiga chenga tu, kwa sababu wanajua haya ipo, kwa hivyo wanahepesha Kiswahili tu, warekebishe tu, si swali hata hili.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aliyetoka hapa na MD yake wakimuita Ahmed huyu, kwanza Wakristo ambao wako hapa wote ambao wako hapa, huyu kijana mfahamu sana. Mwaka moja na nusu tulimsilimisha huyu. Nasema wallahi, niko na YouTube yake, tumemsilimisha hapo. Tulienda wakati wangu na kwa chama nipate kinga. Sasa kitu kwa ni wakati wangu natumia.
Dakika 3 ama 5?
5. Natumia wakati wangu. Mtulie, si basi akiwa hapo mkono tulia. Ni wakati wangu. Aliposilimu maneno aliyozungumza kwa YouTube huyu alisema kanisa tunafuata pesa na chakula, hakuna dini. Kama nadanganya nitatoa YouTube huyu hapa. Kama ni uongo nakupa YouTube. Anazungumza video 1 year and a half imepita, huyu hapa.
Tena mtu yote aingie alafu alete sasa hivi tuangalie sura ni hii ama
sio hii. Alisilimu yeye na mke wake. Tuko na video. Aliposilimu akasema kanisa ni pesa. Kwa hiyo unajua huko ni pesa tu unafuata, hakuna kitu. Kama anakataa kija hapa akatae.
Akikataa sasa ndio tumtolee YouTube.
Akikataa mimi nitatoa YouTube, angalia simu yenu.
Ngoja kwanza.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Akikataa nitatoa YouTube muangalie. Haya, muda wangu.
Haya, dakika zako sasa.
Mada nzuri, lakini mwalimu alipokuwa hapa, mwalimu Dacha, nimemchangaa. Qur'an anasoma lakini Kiswahili because ametoka Central haelewi. Ametoka.
Moja Qur'ani. Lugha iliyotumika ndani ya Qur'ani na lugha kwanza ametumia hapa ni mashariki na magharibi, asielewani. Lakini kwa kuwa Mkristo hauelewi, ni pasa wako unashangilia, lakini Qur'ani hajui na Kiswahili hajui. Soma andiko usikie.
1971.
Sikia language ya Qur'ani na language aliyotumia hapa, vitu mbili tofauti tu.
Wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jahanamu.
Hey, tulia. Akasema Waislamu wote wanaenda wapi?
Wanaingia jehanamu.
Qur'ani imesema ni wenye kuifikia.
Watu wote ni wenye kuifikia hiyo jahanamu.
Kwa nini? Piga maelezo yake sasa. Qur'ani somo hivi.
Maelezo. Wanaokwenda peponi na wanaokwenda motoni wote wanapita njia moja, halafu wa motoni wanaanguka huko na wa peponi wanavuka, wanaenda katika, wanaingia njia ya kuwafikisha peponi.
Hey. Ehe. Ehe. Hey. Ehe. Hiyo ndio Qur'ani. Usilete Kiswahili ya sendo hapa. Ati ni wenye kuingia. Kuna kuingia na kufikia, vitu mbili tofauti.
Mimi mwalimu, ukiambiwa fika pale kwenye gari ndio umeambiwa uingie ndani.
Waislamu wanaenda wapi? Wewe Kiswahili hicho.
Wewe wa wapi bwana? Kiswahili kimekupiga chenga.
Waislamu wanaenda wapi? 43:68 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wewe vipi Qur'ani isomo hivi? Sisi ndio wenye lugha ya Kiswahili.
Wewe unachanganya changanya ili upate kamshahara bwana.
Aterere.
43 60
Wewe tafuta unga na Biblia.
43 68 Al-Qur'anul Karim.
68. Tafuta unga na Biblia, sio Qur'ani. Qur'ani kuna wenyewe.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
asante,
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
asante. Tulikuwa Waislamu kamili duniani,
ingieni bustanini peponi,
sio kufikie. Ingieni bustanini, paradise, ingieni.
sio fikieni, ingieni bustanini peponi, ninyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ehe, asante. Mtafurahishwa humo. Waislamu takbir.
Allah.
Adhara andiko moja, Wakristo wanaingia paradise. Just one verse hapa leo. Ipatikane wapi?
Bado dakika mbili mwalimu.
Anasema tutoe andiko Qur'an, anasema Uislamu dini ya kweli na uzima. Lugha unayotumia uzima maana yake nini kwanza? Ungeelezea watu uzima maana yake ukiingia katika paradise hakuna kufa tena. Maana yake utapata uzima wa milele, hakuna kufa tena. Kwa hivyo Uislamu kama unajua kuingia peponi, ukishaingia peponi haukufi tena, maana yake unapata uzima wa milele. Si kwamba kuna kufa tena. 17:3 Yohana ni kufunza kwanza nini maana ya uzima. Wewe wewe.
Unajua mwalimu anajua kabisa kweli ndio wa haki, lakini wanataka kuhepesha Kiswahili.
Ukishaingia paradise maana yake umepata uzima wa milele, hakuna kufa tena.
17:3 Yohana.
Hey.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Yes. Hey. Ehe. Huo ndio uzima, lakini dini ndio hii Qur'ani 3:19.
Bila ya shaka.
Bila ya shaka wamezima. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Hata mkizima nawaambia tu.
Unaona mwenyekiti, nimekuambia mwenyekiti.